Yes, mtazamaji wa HBTV Has Billion, leo imekuwa blessed sana kukutana na brother hapa P Mawenge, P the MC. Tumekutana naye hapa Cutting Master. P the MC, mambo vipi bro?
Bwana, mimi nashukuru sana.
Kama kaa.
Safi, yani Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia. P the MC ni moja kati ya msanii ambaye anaunda kundi la Kikosi Kazi au vipi? Tunafahamu Kikosi Kazi ni kundi la hip hop ambalo linawakilishwa na watu zaidi ya wanne au vipi? Lakini pia P the MC leo tumekutana naye hapa Cutting Master. Nataka kufahamu mahusiano yake na Mr. Master, Cutting Master CEO. Sababu leo ndo sababu iliyotufanya tumekutana hapa kwenye birthday yake au vipi? Bana, mahusiano yako na Cutting Master mzee wangu.
Cutting Master ni brother, ni family, ni mshikaji. Kama watu wanazingatia vizuri kwenye wimbo wa Piskali, mimi verse ya mwisho nimeanza kwa kusema unampeleka demu wako Cutting Master kunyoa, kapendezeshwa, katoka vizuri, yuko poa. Unaletewa bili ndogo unashindwa kutoa. Oya wewe mwanaume, mwana we ni Piskali. Sishaelewa. Kwa hiyo Cutting Master mimi nimejuana naye kwa sababu studio ambao sisi huwa tuna record inaitwa Bantu Records ipo karibu na yeye alipofungua CMB ambayo ni Cutting Master Barbershop, ni kinyozi. Kwa hiyo sasa kwa ule ukaribu wa hapo, unajua kuna vitu kama vinawiana, eh? Kuna mavixen wanatembelea studios wanakwenda kunyoa, wasanii wana record studio wanakwenda kunyoa. Kwa hiyo ukawa na huo muingiliano, mwisho wa siku bwana, huyu ndo Cutting Master mwenyewe mwenye anaye own hiyo CMB, bwana huyu api bwana, mimi shabiki yako na nini na nini, ah bwana poa poa. Tukaanzia hapo ushikaji, na mwisho wa siku ukakomaa na kuwa kama undugu, kwa sababu niligundua ni mtu wa namna gani. Unajua kuna mtu unaweza kusema huyu unaweza kuwa naye kwa muda mrefu, alafu kuna mtu unasema huyu nimejuana naye hapa, nimalizane naye tu hapa, mambo mengine yaendelee.
Bwana P the MC, umeachia ngoma inaitwa Binti. Nataka kujua idea ya Binti ilikujaje? Maana nimepata nafasi ya kusikiliza ngoma hiyo, kuna vitu fulani viko mule ndani. I say nikasema itakuwa sio vizuri nisipomtafuta P the MC. Nataka kujua idea ya Binti ulipataje mzee wangu?
Binti, mimi bwana ni mtu ambaye nikiachana na mambo ya burudani na bei sana kwenye elimu na bei sana kwenye vitu vya msingi vya kijamii, sio ushaelewa? Na ndio maana maana ya Mawenge ni msanii awapae watu elimu na gani elekezi.
Sasa
Hiyo ndo maana ya Mawenge. Kwa hiyo watu wakienda kulichambua ili neno wanakuja kukuta limetengeneza Mawenge. Kwa hiyo Mawenge wasitafsiri kwa namna ambao wanaifikiria tu ghafla. Hiyo ndo maana.
kwamba mtu wa mawenge mawenge.
Yes, hiyo ndo maana yake kubwa. Ni maana kubwa, nzito na yenye thamani kubwa sana. Yaani ni maana kamilifu kwa kifupi. Sijui ushaelewa. Kwa hiyo mimi ni msanii awapae watu elimu na gani elekezi. Kwa hiyo mimi nawapa watu elimu, lakini wakati huo huo nawapa gani ni rap kwa Kiingereza. Rap ndio inaitwa gani. Gani elekezi maanake ni rap inayokuelekeza jambo la kufanya. Sio ushaelewa? Kwa hiyo nikasema kuna vitu kwenye jamii vinatokea, alafu sio watu wote wanapata nafasi ya kuvielezea, au sio kila mtu anafikiria kuvielezea. Mimi natakiwa nifanye hivyo kama sehemu ya kioo cha jamii yangu. Kwa hiyo moja kati ya hivyo vitu ni masuala ya mabinti kunyanyasika, ushaelewa? Na nimefanya vingi sana, vinakuja vingi mno kwa sababu vina project yake ya kijamii kabisa, lakini hii ya binti niliona iende haraka kwa sababu inahitaji kusikika ili watu waanze tunasema waanze kuapply ya ambayo nimeongea. Sawa, kwa hiyo nilifanya huo wimbo kwa namna hiyo na niliurelease, haukuwa sana official, ndio maana watu wengi wanaweza kuwa hawaufahamu, ila upo kwenye YouTube channel yangu ya P Mawenge, unaitwa Binti. Yes.
Tunafahamu kwa sasa tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan. Yana hivi, kwa mawazo yako au kwa fikra zako, unaona labda msanii kutoa ngoma wakati huu hapa wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sahihi kweli?
Ni sahihi kabisa, lakini unatakiwa huo wimbo pia huo unaendana na wakati wenyewe uliopo. Sio ushaelewa? Huu mwezi ni mwezi ambao wenye imani ya Kiislamu wanasema huu ni mwezi ambao unaitwa wa toba, yani ni mwezi wa kuachana na dhambi, ni mwezi wa kukiri dhambi zako, wa kutubu. Sio ushaelewa, eh? Kwa hiyo hautakiwi uwe mwezi wa wewe kuwaongezea watu namna ya kufanya dhambi, unatakiwa uwe mwezi wa kuwafanya watu waachane na dhambi au wawe mbali na dhambi. Kwa kama unatoa wimbo, maanake huo wimbo uwe mtu anayeangalia hauwezi kumletea ushawishi wote wa kuwa karibu na dhambi, ila una uwezo wa kumfanya aikatae dhambi au afurahi, kwa sababu ni mwezi ambao watu wanakuwa wamefunga, kwa hiyo wanahitaji sana furaha kwa wakati huo, ili mpaka time ya iftari inapofika wanaendelea na matukio mengine. Yes.
Nataka tuongelee game ya Bongo Hip Hop sasa hivi hapa.
Hip hop sasa hivi imekuwa kama imedelay fulani, kwa sababu tunakumbuka kuna kipindi fulani ulikuwa umetoa diss track ya kumdisi Nicki, lakini pia baadaye akaja naye akajibu, ikaenda hivyo kwamba hip hop nataka kuamka, lakini kwa sasa kama imepoa fulani hivi hivi, unaweza kaelezea ni kwa nini ambavyo hip hop ya Bongo Flava kwa sasa hivi imekuwa chini sana, sio kama ilivyokuwa umeamsha kipindi kile?
Kiukweli ambacho kinaendelea ni kuwa kuna watu tu hawataki iwepo, si ushaelewa? Yani kuna watu hii hawataki iwepo, na unakuta mostly ni watu ambao wao wamehisi wananufaika na mziki usiokuwa wa hip hop. Kwa hiyo wanahisi mziki wa hip hop unakuja kama kuwatibulia hali ya hewa. Though sisi tunaamini ni moja ya miziki ambayo inaweza kuwa inajenga sana jamii kuliko kuharibu, tofauti na ile miziki mingine ambayo chuchumani chomeke sijui vitu gani, si ushaelewa eh? Kwa hiyo kuna watu wana promote sana ushetani kuliko kupromote vitu vya msingi. Hao ndio wanataka kukwamisha hip hop isiwepo. Lakini mimi niwaambie tu watu kwa kuanzia wasikilizaji wanatakiwa wajue kuwa unatakiwa kuchagua kitu cha kusikiliza, usichaguliwe. Ukichaguliwa maanake hujitambui. Yaani mtu kama anakulazimisha hichi ndo kizuri na ukasema sawa, we hujitambui. Kwa hiyo unatakiwa ujue nini wewe unatakiwa usikilize, kipi kinakufaa. Alafu pia niwaambie na wasanii wenyewe wa hip hop. Msanii wala hutaki kuharibiwa na dhana ya hao watu ambao wako kwa ajili ya namna hizo za kukwamisha. Wewe unachotakiwa ni kustick to the content. Umeamua kufanya jambo ambalo naamini ni zuri na linafaa kufika kwa watu, lifanye, lifikishe kwa watu. Watu wenye utashi wao watalipokea, watalisikiliza na watalifanyia kazi. Wasiokuwa na utashi wanasubiri mpaka fulani aseme kama ni nzuri au mbaya, achana nao, hawajielewi. Kwa nini na mtu ambaye hajielewi? Kwa hiyo kila kitu kinaweza kufanyika as long as umekichukulia thamani yake, umekipa muda na umekifanya kwa nani inayostahili, kwa hali au mazingira yanayostahili.
P the MC, nataka kujua kwako kitu kimoja. Mziki wa sasa wa Bongo umekuwa unaendeshwa sana na trending. Yaani msanii anapotoa ngoma ikishafika masaa kadhaa akiona ngoma yake trending YouTube haijafika namba moja na kuwa ni mzozo sana. Tunaona wasanii wengi wakitoa ngoma ni lazima hizo kiki ziwepo kwamba ngoma yake haijafikisha viewers kadhaa, ngoma yake tumeona. Sasa unazungumziaje hiyo sakata la hivyo, kwa sababu mziki wetu wa Bongo tunaamini unaweza ukaenda bila hayo mambo, si ndio? Tunakumbuka before ya mambo ya mtandao wakina Professor J walikuwa wanatoa ngoma na zilikuwa zinaenda tu bila kujali kwamba YouTube amefikisha kiasi gani na nini. Lakini kwa sasa msanii yoyote yule akitoa ngoma lazima ziwe na hizo kwamba vyetu angalie atafikisha viewers kiasi gani Instagram au vipi au YouTube na nini. Wewe unazungumziaje hivi mziki unaweza kuenda kwa namna hiyo?
Ndio. Mimi nafikiri watu wafurahie kupata views nyingi kwa sababu itakuwa inawaingizia pesa nyingi. Lakini sio views nyingi manake ndo wimbo mkali. Wimbo wetu wa Piskali sisi una almost viewers kama 67,000 tu. Lakini kuna miziki na milioni 5 share, hamna mtu hapo nje anaujua. Ushaelewa eh? Kwa hiyo mwisho wa siku ukifanya kitu kizuri kimefika kwa watu, hiyo imetosha. Wala usikimbilie sio una views ngapi, sio una trending nini, sio vitu gani, hapana. Hakikisha watu wameupata, mchezo unakuwa umeisha.
Mchezo unakuwa umeisha au vipi? Bana, huyu ndo PMC, P the MC leo tulikuwa naye hapa Cutting Master, ni mmoja kati ya msanii ambaye anaunda kundi la Kikosi Kazi au vipi? Swala la mwisho, P the MC, unaamini kwenye kiki?
Mimi naamini kwenye kiki kama ipo kibiashara, lakini pia haimdhalilishi anayeitengeneza. Yes, hiyo ni kitu kizuri kabisa. Ni sehemu ya promotion.
Kwa hiyo usiniambie mzee wangu tegemee P the MC siku zijazo naanza kukiki, yani vitu fulani vya kukiki, hey, P, hey, na hivi na nini.
Yeah, alafu kiki ni kama nilivyokuambia, kiki ni kitu kinawatengeneza watu kuwa attention na jambo. Yes, mimi naweza nikatengeneza kiki kama nikiona hii kiki inaweza kuniletea manufaa lakini hainidhalilishi, naweza kuitengeneza.
Kabisa kabisa.
Yes, ni mbinu tu.
Yeah. Bana, it's a blessing. Leo tulikuwa na P the MC, lakini mpaka kufika hapa tumefika tamati. Tuko hapa tunafurahi pamoja na kusherehekea siku ya mwanetu Cutting Master, birthday yake tunaenda nayo sawa kabisa au vipi? Usiache kusubscribe HBTV. Chao chao.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.